Shamba la baba yetu alipewa kama sehemu ya urithi. Mwaka 2008 tukamzika mama yetu ile eneo. Mwaka 2017 baba wadogo na shangazi wakaanza kuuza lile eneo. Waliuza kisirisiri bila sisi kujua. Wanapitia ofisini, nakala zinapigwa mihuri, lakini hata majirani wa eneo waliolizunguka hawana taarifa wala si mashahidi. Wakati mwingine wanatumia hadi mabalozi wa sehemu tofauti na eneo lilipo. Baada ya kuja kupata taarifa, tukaenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya kipindi akiwa Jerry Muro, akalishughulikia lile jambo, tukarudishiwa eneo letu na shangazi na baba wadogo wakarudisha pesa za waliowauzia eneo. Wakapewa muda wakakate rufaa mahakamani, wakaenda wakakata rufaa, tukafanya kesi, nikashinda kesi kwenye baraza la ardhi wilaya. Eneo likabaki mikononi mwangu, tukaendelea na shughuli zetu za kimaendeleo. Wakakaa miaka miwili, wakaenda kufungua kesi baraza la ardhi kata. Tukaletewa samansi ya kata ya Kikwe, tukaenda. Tulivyofika, kabla ya kesi kuanza, nikaeleza baraza kwamba hii kesi tunayoongelea kwenye hili baraza ilishatolewa hitimisho kwenye baraza la ardhi wilaya. Wazee wa baraza walinikalisha chini kama wanafukuza mdudu, hawataki kunisikiliza. Wanasema kesi inayoendelea inatakiwa ifanyike, habari ya wilaya hatutaki kuielewa. Wakafanya kesi, wakaisukuma walivyokuwa wanaweza, hawasikilizi upande wa pili, wanasikiliza upande mmoja. Hukumu ikatolewa kwamba lile eneo lirudishwe, apewe huyo baba mdogo, kaburi libaki liheshimiwe, nyumba itolewe. Sikurizika, nikaenda tena kukata rufaa. Eneo likarudishwa mikononi mwangu mwaka juzi mwezi wa 8. Akaambiwa aende akakate rufaa mahakama kuu. Hakwenda. Amekaa mwezi wa 4 mwaka huu, mimi nilikuwa niko Dar es Salaam. Nikaweka mtu aende akafanya usafi kwenye kaburi, maana ni utaratibu wetu kuna mwezi wa 4 tunafanya usafi na kuwasha mishumaa. Yule mtu alivyoenda akafunguzwa na kukamatwa na mtendaji wa kijiji cha Nambala kwamba amevamia eneo. Nikampigia simu mtendaji nikamweleza, akaniambia hana historia yoyote ya lile eneo. Nikamwambia fuatilia historia ya ile eneo kwenye uongozi wa chini, kuna balozi, kuna mwenyekiti wa kitongoji. Akaniambia naomba document. Nikamletea document za mahakama. Na mimi nilikuwa niko Dar es Salaam, ndo nimesafiri juzi, nimekuja jana, ndo nilionana na mtendaji, akaniomba msamaha, akaniambia nilifanya makosa kwa sababu nilikuwa sielewi, lakini nimekuja kuelewa na dokumenti zako nimeziona, nimezielewa, endelea na utaratibu kwenye eneo lako. Nimeenda kwenye eneo, nimeweka mtu afeke. Yule baba mdogo amepiga simu tena kwa mtendaji, akatishia kuja kufanya fujo kwamba damu itamwagika. Mtendaji akamwambia nenda mkamate yule unayomuona ameingilia kwenye eneo lako, lakini mimi najua aliyoko kwenye eneo ndo mwenye eneo. Tukaendelea. Wakati tunafeka katikati ya eneo, tukakuta kuna beacon kwamba kuna eneo ambalo ndani ya eneo tena limeshauzwa. Mheshimiwa, naomba unisamee, unisaidie. Nimeteseka na hii kesi kwa muda mrefu sana sana sana, na ni mimi mwenyewe mtoto wa kike nahangaika. Nahangaika, sihangaiki kwa sababu ya shamba mheshimiwa, ni kwa sababu ya kaburi la mama yangu liloko pale
Hiyo eneo liko wapi?
Nambala.
Nambala.
Ndio.
Mtendaji wa Nambala yuko hapa? Tunaanza kupiga spana kuanzia huku chini, si ndio? Hayupo mtendaji wa kata? Kata ya Kikwe. Diwani wake yupo? Unalifa? Wewe ndo mtendaji? Sasa mbona umekaa kama Mheshimiwa diwani, unaifahamu hiyo kesi?
Kwa majina naitwa Daniel Elfas Kaaya, diwani wa Kikwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo jambo kwangu halijafika, ila kama anavyoeleza ni mtendaji wa kijiji cha Nambala, na naomba mtendaji wa kijiji Alfred ulipo njoo uelezee tatizo hili. Mtendaji wa kata, karibu huku.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa naitwa Lydia Emmanuel, ndiye mtendaji wa kata ya Kikwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kesi hii bado mimi haijafika kwangu, lakini pia namtafuta mtendaji wa kijiji ili aweze kuja kulielekeza jambo hili kwa namna alivyokwisha kulishughulikia.
Wazee wa baraza. Wazee wa baraza wako hapa.
Utaratibu tulionao sisi, kama mkuu wa wilaya akishughulikia kero, huwa anaandika taarifa inaenda kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa naye anakusanya, anapeleka kwa waziri Mchengerwa. Wewe kwenye kata yako unapataje taarifa za watendaji wako wa mitaa, kijiji na vitongoji wanavyoshughulikia kero za wananchi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Huwa tuna vikao ambavyo wanaleta changamoto ambazo zimewashinda, lakini naomba nikiri mbele yako, mtendaji hakuweza kuniletea kesi hii kwamba imemshinda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Tuna aina mbili za ripoti, ndio maana nasema si kila kesi inayoripotiwa kwangu imemshinda. Kwa mfano hata hapa kuna watu wapo, ameshanipa taarifa ya kwamba hawa watu tushawasikiliza na majibu tuliowapatia ni haya, na mimi nikamwambia na mimi naenda nikawasikilize. Maana yake nini? Si kila kinachokuja kwako kimeshindikana. Unakumbuka kilichotokea hapa kwamba maamuzi yalifanywa na dasi na akaweka barua kwa taarifa mkuu wa mkoa aone na ni mkuu wa wilaya aone. Na ndio maana jambo la bibi pale mkuu wa wilaya pia kaniambia ya kwamba nalifahamu. Maana yake nini? Dasi alitaarifu ofisi ya bosi wake. Kwako utaratibu ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huwa tukikaa kwenye vikao, kila mtendaji analeta changamoto alizozichanganua kwa wananchi, lakini kwa mgogoro huu hakuweza kunifahamisha kwamba kuna chochote alichokifanya.
Una muda gani pale?
Na miezi 8.
Na miezi 8.
Ndio
Sasa waambie watendaji wenzako, tunapokea taarifa za namna mbili walizofanikisha kuzitatua, ili hata mtu akija kwako utakuwa na taarifa kwamba ulishawahi kwenda kwa mtendaji wa kijiji na jambo hili akalipatia nini majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ufumbuzi.
Lakini la pili, kama ameshindwa, maana yake sasa hivi unaweza kuwa na rekodi ya kujua mtendaji alisikiza kero ngapi, itakuwa ngumu. Na mama unamsikia hapo anasema ameshaenda, ameshaenda, ameenda kwenye baraza la kata, ameenda. Maana yake hata kwenye baraza la kata ilipaswa pia na wewe uwe na taarifa. Yaani hapa nachosemea tu tunajengeana uwezo, si ndio? Ili kwamba vijiji, vitongoji na mitaa vikifanya vizuri chini ya usimamizi wa kata, huku migogoro juu itapungua. Na lengo la kuanzisha serikali ni kuwaletea huduma karibu za kutatua changamoto zenu. Aya, huyo mtendaji yuko wapi?
Alfred Sekiete.
Eh? Anaitwa nani?
Alfred Sekiete.
Inawezekana hajaja labda hapa.
Una taarifa naye? Hakuwepo hapo kwenye mkutano? Mnamuuliza bosi wake
Mheshimiwa mkuu wa mkoa alifika, ila baada ya muda alinitumia message kuwa baba yake anaumwa yuko hospitali.
au alimuona mama? Inawezekana amemuona alafu Meru oye! Kwa kuwa mtendaji wa kijiji ni mtumishi wa serikali na kwa kuwa yeye ameuguliwa na baba yake, na sisi serikali ni muhimu tukajali watumishi wenzetu, si ndio? Hebu muulize kwa hospitali gani ili DMO amsaidie baba yake hapa. Sikia tu simu yako muulize. Eti hapo vipi? Si umsaidie mtumishi, si ndio? Tujue yuko hospitali gani, si ndio? Ili apate huduma haraka, kwa sababu yeye anatumikia watu. Wakakali sana. Nani dada?
Mheshimiwa.
Kilichotokea nachokitafuta pale ni kwamba kuna beacon zimewekwa.
Ndio mheshimiwa.
Na kama kuna beacon maana yake kuna mtu ameshaenda mpaka ardhi.
Ndio mheshimiwa.
Namuomba afisa ardhi. Aya, una taarifa na hilo eneo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa Leonard Mpanju. Kuhusu ile eneo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sina taarifa.
Sasa beacon hizo ni mtu kajiwekea tu au alikwambia ana nyaraka
Kuna bikoni za chuma na za simenti. Sasa mimi sijaelewa.
za simenti zile fupi zile
Ndio.
zina namba?
Sijazichunguza sana maana kwa kuna majani walikuwa wanafeka.
Sasa wewe naomba jambo moja.
Ndio mheshimiwa.
Subiri kidogo tumtafute. Nafikiri mtendaji wa kijiji anaweza akatusaidia vizuri.
Sawa mheshimiwa.
Tukishampata huyo itakuwa ni rahisi. Kuna mtu amesogea huyu hapa ana rangi ya simba huyo.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Yuda Rafaeli, ni mmoja wa waliokuwa wafanyakazi wa Kiliflora. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna swala letu la mafao yetu ambayo hatukulipwa kutoka mwaka 2020.